Naye atakuwa kimbilio na atakuwa tegemeo, atakuwa ngome katika nyumba zao, katika familia zao, na atakuwa ngome katika huduma zao. Yeye atakuwa ngome katika maombi yao. Yeye atakuwa ngome kwa kila hitaji wanalolihitaji. Haleluya!
Amen.
Ili akapate kutimiza na akapate kutenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibuni wote katika nyumba lake Mwenyezi Mungu na ukapate kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu anayetenda mema kwa wale wanaomtafuta kwa bidii, wale wanaomwabudu kwa haki na kweli, wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Yeye anasema atakuwa pale ili akapate kuwatendea, ili akapate kuwatimizia na akapate kuachilia majawabu ya maombi na ndoa wanazomuomba kila wakati katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi langu mchana asubuhi ya leo, Bwana akapate kutimiza hitaji ya moyo wako. Bwana akapate kutimiza kila ombi umeomba asubuhi ya leo, na akapate kuachilia jawabu vile ulivyokuwa unatamani katika nyumba lake, ukapate kupokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kabla upate kutoka katika ile mlango mahali pale, kupokea baraka yako na utoke na baraka yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Maanake Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Ndio. Yes.
Mungu wetu ni Mungu mahali pale anaotenda matendo makubwa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa na hali ya kumwamini kwa haki na kweli, yeye atatenda kadiri ya moyoni mwako na akaweze kutenda na kufanya zaidi ya vile ulivyomuomba.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake anajua yale unayohitaji hata kabla wapate kuyataja, yeye ako na uwezo wa kuyajua na kuyatambua, na ako na uwezo ya kuyatimiza hata kabla wapate kuyaomba.
Ndio. Yes. Yes.
So ni maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana Yesu akutimizie kuliko vile mahali pale umemuomba, na ukapate kuona utukufu wake, na ukapate kuona uweza katika njia zako, njia zako mahali pale akapate kuzinyosha zote, akapate kuondoa kila mangugu na kila mapito magumu, akapate kuondoa kila milima na kila mijengo.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Yesu akapate kuondoa kila anga zote ibilisi alikuwa anainua kinyume na maisha yako na kinyume na huduma yako, kinyume na nyumba lako na maombi yako, kinyume na imani yako na wokovu wako.
Amen. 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 Yes. Ndio.
Bwana akapata kuondoa na akapata kuzalisha njia zako, ili ukapate kupenya na ukapate kusonga na mbele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Kule kulikuwa na dhambi akapata kuachilia msamaha na utakaso.
Amen.
Kule kulikuwa na vifungo akapata kufungua zile vifungo.
Amen.
Kule kulikuwa na laana akapata kuondoa zile laana.
Amen.
Kule kulikuwa na magonjwa akapata kuondoa magonjwa, na akapata kuachilia uponyaji na akapata kuachilia afya yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kule kulikuwa umefika mwisho, Yesu akapata kuachilia mwanzo mpya. Kule ulikuwa umekosa matumaini, akapata kuachilia matumaini, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Kule kulikuwa na milima, ile milima akapata kuiangusha.
Ndio.
Kuliokuwa na mawe makubwa akapata kuyafikirisha mbele zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Amen.
Maanake wale wamama walipoelekea mahali pale kaburini, wakawa wakiulizana mahali pale njiani, ni nani atakayeenda kuondoa ile mawe iliyowekwa katika ile kaburi ya Yesu Kristo?
Ndio. Yes. Ndio.
Walipoulizana namna hiyo, naye malaika akashuka mahali pale kutoka mji mbinguni na akaliondoa ile njiwe na akalikalia.
Yes.
Nao wale wamama wakaenda wakaingia wakapenya, wakaona mahali Yesu alikuwa amelala.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakapata mahali pale hayuko, mbali amekwisha kufufuka mahali pale.
Ndio.
Nataka tukiomba siku ya leo, Mungu aondoe kila mawe na kila kifuniko mahali pale kinachofunika baraka zako.
Yes. Ndio.
Mungu akapata kuondoa mahali pale mbele yako, ili ukapate kuona upenyo na ukapate kupenya kwa jina la Yesu Kristo, na ukapate mahali pale kuwa na uwezo wa kufikia baraka zako, ukapate kuwa na uwezo wa kumiliki baraka zako, ukapate kuwa na uwezo wa kutengeneza utajiri, ukapate kuwa na uwezo mahali pale wa kutumika kwa haki na kweli, ukapate kuwa na uwezo mahali pale wa maombi, ukapate kuwa na uwezo wa kuomba katika maombi yako, ukapate kuwa na uwezo mahali pale ya kufanya kazi ya Bwana, ukapate kuwa na uwezo ya kutumika ndani ya nyumba lake Mwenyezi Mungu, ili akubariki na kuinua na kuongezee na akastawishe maisha yako siku na hata mchana, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Ndio. Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Wale wamama walipoongeleshwa na yule malaika mahali pale, akapokea nguvu, wakarudi mahali pale katika mbio, wakaendea wanafunzi wa Yesu Kristo, wakawapasha habari zote kana kwamba Yesu mahali pale yuko katika kaburi, bali amekwisha kufufuka na amekwisha kuwatangulia mahali pale kwenda kule Galilaya.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Yes. Amen.
Vile mahali pale maandiko yalivyokuwa yameandikwa ama yalivyokuwa yamenena ya kwamba mahali pale mwana wa Adamu ana budi ya kuteswa na kufa na kufufuka mahali pale baada ya siku 3 na kuwatangulia kwenda kule Galilaya.
Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Vile vile mahali pale wanafunzi wake wakaenda kule Galilaya, wakampata Yesu naye akawapa habari njema.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ambalo ni habari za utukufu wake ambao utakaofunuliwa watumishi wake katika jina la Yesu Kristo. Wakati unapokimbilia kwa Yesu mahali pale, anakupa utukufu wa milele na anakufunulia mahali pale mambo yaliyokuwa sirini, mambo mahali pale yaliyokuwa yamefichwa, mambo mahali pale yaliyokuwa katika anga ya giza.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Yesu mahali pale anayafunua kwako, yanakuwa wazi, na yale mazuri mahali pale unayapokea, na yale mabaya yanakuwa na hali ya kuondolewa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni ombi yangu siku ya leo mahali pale Yesu akufunulie mahali pale baraka zako, akufunulie mahali pale hatima yako, mahali Yesu amekuandalia.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Maanake amekuandalia mahali pazuri, amekuandalia Mahali pako na baraka, ameandaa mahali pako na utukufu, ameandaa mahali pako na utajiri.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake ameambia Musa mahali pale, enda kule ya Misri ili ukapata kuambia Farao aachilie watu wangu waende safari ya siku 3 akapate kuniabudu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ili akapate kuaridhisha mahali pale nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani iliyokuwa na asali, iliyokuwa na maziwa na iliyokuwa na vitu vizuri, wakapata kumiliki na kutawala mahali pale milele na milele, wakimtumikia Bwana kwa haki na kweli.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Kwa hiyo Mungu amekuandalia mahali pazuri ambapo ni mahali pako na amani, ambapo ni mahali pako na upendo, mahali pako na ushindi wake Mwenyezi Mungu, mahali pako na kufaulu na kufanikiwa.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mahali pale Yesu amekuandalia hakuna giza, hakuna magonjwa na hakuna kilio, hakuna maombolezo.
Ndio. Yes.
Mahali pale Yesu amekuandalia, amekuandalia mahali pazuri.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale ulikuwa unakosa matumaini, Mungu siku ile mahali pale akuongezea matumaini na akapata kufungua macho yako ya kiroho ili ukapata kuona mahali pale zile baraka amekuandalia, ukapata kuona mahali pale ile nchi amekutengenezea, ukapata kuona mahali pale ile anga ameandaa katika anga yako ambayo ni anga ya baraka mahali pale, anga ya kuendelea na kunawiri katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Mm. Amen. Mm. Amen. Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende, na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo kwa ajili ya neno la siku ya leo unapoona katika anga ya maombi, maana yake ni maombi ya one on one ama the spiritual check up, katika neno la kuweka msingi katika yale maombi ama ya kutia nguvu imani yako na kuinua. Haleluya.
Amen.
Maana neno la Bwana ni upanga ukatao kwa mawili.
Ndio.
Neno la Bwana ni uzima. Neno la Bwana ni dawa.
Ndio.
Neno la Bwana mahali pale ni chakula.
Yes. Ndio.
Unapo ile neno mahali pale unashibishwa kwa ile neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Linaondoa kiangazi, linaondoa ukame, linaondoa majaribu, linaondoa vita katika anga yako, linaachilia amani katika anga yako.
Ndio. Yes.
Mtu aliyekuwa amekosa matumaini anapolipokea ile neno, roho yake inapokea matumaini, inainuka.
Ndio. Ndio.
Roho yake mahali pale inapanuka.
Amen.
Roho yake mahali pale inajengeka.
Ndio.
Roho yake mahali pale inasimama na inakuwa tayari mahali pale kutangaza injili njema.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So nataka tukapata kusikia ile neno ambayo inaenda kukupa tumaini kwa ajili ya siku ya leo, na hata inaenda kuwa majibu katika maombi yako, hata kabla nikapata kuombea mahali pale, yale maombi yakapata kuwa yamejibiwa kupitia kwa ile neno katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Maanake yeye ndiye anajua yenye unahitaji, hata kabla ukapata kuyataja, nimekuambia anayajua.
Amen. Ndio. Yes.
Aliambia Yeremia na mawazo mawema, mawazo mazuri ya kuwapa tumaini siku zenu za usoni, ambayo sio mawazo ya mabaya, bali ni mawazo ya mema, ili akapate kuwatenda mema, akapate kuwaponya, akapate kuwaongoza na akapate kuwaokoa, akapate kuwabariki na akapate kuwatetea, akapate kuwainua na hata akapate kuwadumisha katika wema wake na katika baraka na katika fadhili zake.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Akatuambia wakati wa siku ya Sunday mahali pale mbele zetu katika mkono wake wa kuume ameweka mema yote katika mwanadamu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Atakayekimbilia mahali pale katika mema yake atashibishwa yale mema, na yale mema yatamshibisha yule mwanadamu, na yule mwanadamu mahali pale hatalia tena katika maishani mwake.
Amen. Ndio. Yes.
Na akasema atakujulisha njia zake ambazo ni njia za baraka, ambazo ni njia za kufaulu, ambazo ni njia za kuendelea, ambazo ni njia za kuinuka, ambazo ni njia mahali pale za kukaa na amani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Naenda kusoma neno katika kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Alikuwa anazungumza na wana Israeli kupitia kwa mtumishi wake aliyekuwa anaitwa Nabii Ezekieli. Na yale maneno Mungu alikuwa anapasha Ezekieli yalikuwa anaachilia matumaini kwa ajili ya nyumba la Israeli ama katika nyumba la Yakobo.
Ndio.
Wale watu waliokuwa wamekosa matumaini, wale watu walikuwa wamefika mwisho, manake mambo yalikuwa yamewasonga, vita mahali pale zilikuwa zimechacha.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Walikuwa wamekwisha kupoteza mali zao, walipoteza watoto wao, walikuwa wameshapoteza wake wao, wakapoteza waume wao, wakapoteza mashamba yao, walikuwa mahali pale wamepoteza utajiri wao, walikuwa wameambiwa fedha zao mahali pale, wakambaki katika anga ya upweke, katika anga ya kuomboleza na kulia mahali pale.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakiwa mahali pale wanasoroneka, hawana matumaini tena, maanake walikuwa wanaona mahali pale nchi yao imeondoka, nchi yao mahali pale imefika mwisho, imeisha, hawataishi tena mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Na ndiposa nabii wa Bwana akapeleka ujumbe wa tumaini, akapeleka ujumbe mahali pale wa imani, akapeleka ujumbe mahali pale wa kuendelea, akamwambia mahali pale maisha haijafika mwisho, maisha mahali pale haijakatika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunaye Mungu anayekaa mji ya mbinguni, kunaye Mungu mahali pale anayewawaza mema.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akantumwa na Mungu akapate kuwatabiria katikati ya ile kilio walikuwa wanalia pale pale, katikati ya njaa walikuwa wanapitia, katikati ya majaribu walikuwa wanapitishiwa mahali pale, katikati ya vita walikuwa wanapigwa na maadui, katikati ya kukosa amani na kukosa matumaini, nabii Ezekieli akainuliwa katikati yao na akatumwa na neno ya unabii akiwa ndani ya roho.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Manake Bwana alimbeba katika roho ili akapate kuwatabiria wana wa Israeli Ili akapata wanenea wana wa Israeli.
Yes. Ndio.
Na ndiposa siku ya leo mahali pale Mungu ananena katika anga ya kiroho, ni katika nyumba yako, katika maisha yako, hata katika huduma iliyo ndani yako, hata kwa kazi ya mikono yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yeye anazungumza kwa ajili ya huduma iliyo ndani yako, ili akapate kuitia nguvu, ili akapate kuinua, ili akapate kuibariki, na zaidi ya yote akapate kuipanua, na ikapata kufanya kazi katikati ya nje walio hai.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Mm. Mm.
Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa.
Mm. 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 Mm.
Basi tabiri, uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu.
Mm. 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 Mm.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Mm. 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 Na imesema yale ili nikapate kuyatimiza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana na akalibariki na akapate kulitimiza neno lake kwa ajili ya wateule wake.
Amen.
Haleluya. Na kwa ajili ya ibada ya leo na kwa ajili ya nyumba lake takatifu, kwa ajili ya madhabahu yake na kwa ajili ya familia zetu.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana akapate kulitenda ile neno.
Yes.
Bwana akapate kulitimiza ile neno.
Ndio.
Maana yake anasema yeye ndiye Bwana anayenena ili akapate kutimiza, tukapate kujua yeye ndiye Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Tukapata kutambua yeye ndiye Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Akaambia Ezekieli, nitaenda kuyatimiza, nitaenda kuyatenda kwa ajili ya utukufu wa jina langu, ili nyumba la Yakobo na mataifa akapata kujua mimi ndiye Bwana niliyezungumza na kuyanena yale.
Ndio. Amen. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio nikasema Mungu akamchukua nabii Ezekieli katika roho na akampeleka katika uwanda ya mifupa mikavu.
Ndio. Yes.
Mahali pale Waisraeli walikuwa wameuliwa na kutupwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Walikuwa mahali pale katika vita, katika ile uhamishoni, watu wameuliwa na wametupwa katikati ya uwanda, na ule uwanda mahali pale ukawa kuna mifupa mikavu.
Ndio. Yes.
Ile mifupa mikavu mahali pale haina uzima ndani yake, wala mahali pale haikuwa na nyama.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo haikuwa na matumaini ya kuishi tena.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Walikuwa mahali pale wamekosa matumaini, na wakati Roho wa Bwana alipompeleka mahali pale akamuuliza yule Ezekieli, je, mwanadamu unaona nini?
Ndio. Ndio.
Naye Ezekieli akamwambia, ninaona mifupa mikavu.
Ndio. Yes.
Mungu akamuuliza katika roho kama inaweza ishi ile mifupa mikavu.
Ndio.
Naye Ezekieli akamwambia Mungu, mahali pale Bwana wewe unajua.
Yes.
Hivyo alivyomwambia namna hiyo mahali pale, Mungu akamwambia akatoa unabii juu ya mifupa mikavu mahali pale, akapata kuitabiria, akapata kuinenea mahali pale kwa neno lake la uzima.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Ili ikapate kuinuka na ikapate kuishi tena, ili ikapate kuinuka na ikapate kufanya kazi tena, ili ikapate kuinuka na ikapate kuabudu Mungu tena, ili mahali pale ikapate kujenga taifa kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na maanake alikuwa ni nabii wa Bwana, akaanza kutoa unabii juu ya mifupa mikavu, akaanza kuzungumza mahali pale katika ule uvuli wa Bwana wa mifupa mikavu, akaanza kunena na makaburi, akaanza kunena mahali pale.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Na zile magereza na zile mashimo mahali pale watu wa Mungu walikuwa wametumbukizwa, wasije mahali pale wakaishi tena, wasije mahali pale wakafanya kazi tena, wasije mahali pale wakamtumainia kumtumikia Mungu tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ezekieli akaanza kuinenea.
Ndio.
Ezekieli mahali pale akaanza kuzungumza.
Yes.
Ezekieli akaanza kuachilia neno yenye ilikuwa na uzima ndani yake, yenye ilikuwa na nguvu ndani yake, yenye ilikuwa na mamlaka ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko yanasema wakati Ezekieli alipokuwa akitamka na kutabiri, ile mvua mahali pale ikaanza kusongeana, ikaanza kutafutana mahali pale, mvua mahali pale kwa mvua mwenzake mahali pale, wakaunganika wakawa jeshi kubwa, wakasema mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini mahali pale hawakuwa na nyama, Mungu akawavika na nyama.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakakosa mahali pale uzima ndani yao.
Yes.
Ndipo Mungu akaambia Ezekieli akapata kutabiria upepo ili ukapata kuingia ndani ya ile jeshi.
Ndio.
Na wakati alipotabiria upepo pembe zote nne, ule upepo mahali pale ukaingia ndani ya yule zile mifupa mikavu, na ile mifupa mahali pale ikaanza kuishi tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wale wanadamu wakaanza kutembea tena, wakaanza kuabudu Bwana tena, wakaanza kunena maneno ya Bwana tena, maanake uzima wa Bwana uliingia ndani yao.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo alivyokuwa akitabiri na kuona akishangaa mahali pale ni za ajabu, neno la Bwana akamjia tena akamwambia mahali pale, vile umekuwa na hali ya kuona ile mifupa mikavu, akamwambia ni taifa la Israeli, ni nyumba la Yakobo ambao mahali pale walikuwa wameanguka, walikuwa mahali pale wamekosa matumaini, wakaona mahali pale they can't kuishi tena.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Sasa akaambiwa enda ukapata kuwatabiria, ukapata kuambia ni Kufunua makaburi zao, nitaenda kufunua yale mashimo alikuwa ametiwa, zile magereza alikuwa amefungwa mahali pale, nitaenda kuzifungua na kuachilia huru, ili wakapata kunitumikia kwa haki na kweli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Akawaambia nitaenda kuwaregeshea mali zao, vile alivyoregesha mnyama katika ile mifupa mikavu mahali pale, na ile mifupa mahali pale akapokea nyama, na vile mahali pale alipoinania ile upepo ikaingia katika ile mifupa mikavu na ikaanza kuishi, akamwambia nitaenda kuregesha uzima ndani ya nyumba la Israeli ili wakapate kuishi tena na kutawala tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Nitaenda kuwabariki, nitaenda kuwatumia ili kapate kujulikana mimi ndiye Mungu ninayetenda hali.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Na hivyo Ezekieli akatabiria wana Israeli namna hiyo, na hivyo ndivyo ilivyokuwa ndani ya kutendeka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na akawaambia nitaenda kuwaingizeni katika nchi ya baraka, katika nchi ya ahadi iliyokuwa na maziwa na asali.
Amen. Ndio. Yes.
Nchi mahali pale iko na uzima ndani yake, nchi mahali pale iko na utajiri ndani yake, nchi mahali pale iko na manyumba mazuri, iko mahali pale na magari mazuri, nchi mahali pale iko na mimea mizuri, nchi mahali pale iko na mavuno mazuri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wasije mahali pale wakaona kiangazi tena, wasije mahali pale wakaongozeka wakaomboleza tena, wasije mahali pale wakateseka tena.
Yes. Ndio. Yes.
Maanake ile nchi itakuwa na uzima ndani yake, hakutakuwa na kulia wala kuomboleza, hakutakuwa na kifo ndani yake tena, hakutakuwa na njaa ndani yake tena, hakutakuwa mahali pale na umaskini tena, hakutakuwa na magonjwa katika ile nchi tena.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maana akasema atawaingiza yeye mwenyewe katika nchi ya baraka, katika nchi ya uzima, katika nchi ya kustarehe, ili wakapata kumwabudu, ili wakapata kumtukuza Jehova, wakapata mahali pale kumtumikia usiku na mchana, pamoja na nyumba zao, pamoja na watoto wao.
Ndio. Amen. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale waliona wameshakataliwa mbali, wameshaachwa na Mungu mahali pale, watu wameshawakana, watu wameshawatenga mahali pale.
Ndio. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mahali pale haimjalishi Mwenyezi Mungu, maanake he has the power and the control of everything.
Amen. Ndio. Yes.
Akasema ataenda kuwarengesha tena, ili akapata kuwafurahisha tena, ili mahali pale akapata kuwajenga tena, akapata kuwainua tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hivyo ndivyo nakuambia siku ya leo, kule ibilisi alikuwa ameshakubomoa, wacha Mungu akujenge tena.
Yes. Ndio. Yes.
Kule ibilisi mahali pale alikuwa amekuondoa, Bwana mahali pale akurengeshe tena katika baraka zako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Bwana akapata kwa ajili ya uregesho, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana siku ya leo mahali pale akakuregeshe katika jina la Yesu Kristo, na akakuregeshe baraka za kudumu, baraka ziko na uzima, baraka ziko na uhai, baraka za kuendelea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Akatuambia hivyo ndivyo anavyosema ataenda kuyafunua yale makaburi. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Yaliyokuwa mahali pale yamefunikwa, ambayo yamefunikiwa baraka zetu.
Ndio. Yes.
Kule walikuwa wamezika ndoa zetu, kule walikuwa wamezika huduma zetu, walikuwa wamezika watoto wetu, kule walizika waume wetu, kule walizika fedha zetu, kule walikuwa wamezika mahali pale matarajio yetu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu anasema anaenda kufunua ili mahali pale akapate kutoka.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema kule waliokuwa wamefunika kazi ya mikono yako, ili mahali pale si yakusaidia, wakafunika baraka zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anaenda kufunua siku ya leo, na ile kazi itakuregea, ile kazi utaenda kuipokea, ile huduma utaipokea tena, huyo mume utampokea tena, mke wako atakuregea tena, watoto wako watakuregea tena, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Walidhani mahali pale watainuka tena, lakini wataenda kukuona ukimsifu Bwana tena, wataenda kuona mahali pale ukimtukuza Jehova, wataenda kuona mahali pale ukiendesha gari, wataenda kuona mahali pale ukiwa umeoleka, wataona mahali pale ukiwa na familia yako, wataenda kuona ukiwa na mume wako, wataenda kuona mahali pale ukiwa na watoto wako, wataenda kuona ukifanya harusi nzuri.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Licha ya kuwa walikuwa nadhani walishakuwa wakufunikia chini, mahali pale hawezi kutoka tena.
Ndio. Yes.
Mungu akaambia Ezekieli, anaenda kufungua yale manyumba, naenda kufunua yale makaburi, nikapata kutoa watu wangu, nikapata kuinua watu wangu, wakapata kuniabudu tena, wakapata kunitukuza tena, na hakutakuwa na kulia tena, hakutakuwa na kuomboleza tena, hakutakuwa na jangwa tena, hakutakuwa na ukame tena, maanake kutakuwa na baraka tele tele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na anasema badala ya kuwa kule makaburini ataenda kuwaingizeni katika nchi ya baraka, katika nchi ya ahadi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake anasema yeye ndiye mwenye mamlaka na mwenye uwezo.
Ndio.
Aliambia Ibrahimu, watoto wako wataenda utumwani kule Misri muda wa miaka 400, na nitaenda kuwaokoa tena na kuwapandisha tena, nikapate kuwarudisha katika nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya baraka mahali pale.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huenda mahali pale ulikuwa umeteseka muda mrefu.
Ndio.
Huenda mahali pale ulikuwa umehangaika muda mrefu.
Yes.
Huenda mahali pale ulikuwa umekosa kazi muda mrefu.
Ndio.
Huenda mahali pale ulikuwa umekosa kuoleka.
Yes.
Ulikuwa mahali pale umekosa watoto.
Ndio.
Huenda mahali pale ulikuwa umekosa amani.
Ndio.
Ulikuwa mahali pale umekosa matumaini, na ni kwa muda mrefu.
Yes. Ndio.
Naambiwa nikuambia usijali, maanake Mungu amekuja siku ya leo ili akurejesha katika baraka zako, ili akurejesha katika afya yako, akurejesha.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Katika matumaini yako.
Amen.
Mungu akurejeshe kwa biashara yako ambayo biashara iko na baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na amesema ndivyo mtakavyojua mimi ndiye Bwana nitakayetoa makaburi yenu na kuwaumba na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Sasa anasema atatia roho yake ndani yetu ili tukapate kuishi tena.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa. Ili tukapate kunawiri tena.
Amen. Ndio.
Nataka tukiomba siku ya leo, Mungu akatia ndani yako roho ya utajiri, akatia ndani yako roho ya afya, roho iko na uzima ndani yako, roho ya kunawiri, roho ya kuendelea, roho ya kupanuka, roho mahali pale iko na utajiri ndani yake.
Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Amesema hata kumbali roho ya kifo ndani yenu tena, hata kumbali roho ya kuomboleza tena, hata kumbali mahali pale roho ya kilio, bali ataenda kuweka roho ya uzima ndani yenu, ataenda kuweka roho iko na uhai, roho mahali pale iko na baraka, roho mahali pale iko na kuendelea, roho iko na kuendelea ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, ili mkapate kujua yeye ndiye Mungu na hakuna aliye kama yeye.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Na amekwisha kuyanena, ataenda kuyatimiza, ataenda kuyatekeleza kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno likamalizia na kusema na kuyatimiza, asema Bwana wa majeshi. Yeye anasema yote ametabiri siku ya leo, anaenda kuyatimiza katika maisha yako.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo kama ulikuwa unahitaji kazi, kabla utoke mahali hapo na ukapata kutimiza, ukapata kupokea kazi ya mikono yako.
Amen. Ndio. Amen.
Kama ndio ulikuwa unahitaji, kabla utoke mahali hapo Bwana akapata kuachilia ndoa.
Amen. Ndio. Amen.
Kama ni huduma ulikuwa unahitaji, Bwana akapata kutimiza.
Ndio. Amen.
Kama ni nyumba lako mahali pale, Bwana akapata kutimiza.
Ndio. Amen.
Kama ni biashara mahali pale, Bwana akapata kutimiza.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kama kunazo vifungo zinazofunga maisha yako, zinafanya mahali pale usiendelee, zile vifungo mahali pale Jehova akapata kuondoa siku ya leo, ukapate kubaki ukiwa huru, ili ukapate kutabiri habari njema, ili ukapate kutangaza habari za Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Wachawi mahali pale walikuwa wamekuonea, watu wa majini walikuwa wamekuonea, wafunga Illuminati na Masoni kitebo, watu wa dunia walikuwa wamekuonea mahali pale, wakasema utaendelea, wakafunga nyota zako, wakafunga kazi yako, wakafunga ndoa yako, ili mahali pale usije ukapenya.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakaenda wakatoa dhabihu kule baharini, wakatoa dhabihu kule kwa wachawi, wakatoa dhabihu kule makaburini, ili mahali pale usije ukaingia katika maishani mwako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Siku ya leo Mungu amesema imefika mwisho, imeisha, na ataenda kutimiza ahadi yake katika maisha yako, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Anasema anaenda kutimiza agano lake, ili mahali pale ukapata kumtukuza usiku na hata mchana.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mpaka Bwana akapata kutimiza ahadi yake, akapata kutimiza agano lake ambalo ni agano la milele na milele aliyoweka na wazazi wetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Akasema ni pale ataenda kupandisha watu wake na akapata kuwaingiza katika nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya baraka, ili akapata kumwabudu mahali pale milele na milele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yeye anasema ataenda kuyatimiza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Yeye anasema ataenda kuyatimiza.
Amen. Yes.
Ninasema Jehova ataenda kuyatimiza katika maishani mwako, katika nyumba lako, katika kazi la mikono lako, katika huduma lako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nasema ataenda kutimiza siku ya leo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yale alikuwa anakutesa hutayaona tena, wala mahali pale hutayafikia tena.
Amen. Ndio.
Maanake Jehova ameshuka akapate kutimiza na akapata kujitukuza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Aliambia Musa, mkono wangu utaenda kuwa mzito juu ya Wamisri na wapanda farasi na magari zao za vita, ili wakapata kujua mimi ndiye Mungu, Mungu wenu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ili wakapata kuachilia, mkapata kwenda mkiwa salama, mkapata kunitumikia kwa haki na kweli.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na ndiposa Miriamu akatunga wimbo akasema, wapanda farasi na wenye farasi na wenye vita wametumbukia katikati ya bahari ya Shamu, na ile bahari ya Shamu ali pale amewapangia pamoja na magari zao na nguvu zao.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na hivyo ndivyo Mungu anavyoenda kutenda.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ataenda kufangia kila anga yote ilikuwa kikwazo katika maisha yako.
Amen.
Anga yote ilikuwa mahali pale inapigana maisha yako, inayopigana imani yako, inayopigana wokovu wako, inayopigana kunauli kwako na kuendelea kwako mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na amesema hautawaona tena, maanake anaenda kuwatokotomeza katikati ya ziwa la bahari ya Shamu.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo usiwahofu tena wala usiwaogope tena, maanake Jehova ameshachukua control.
Amen.
Ndio mahali pale ameshachukulia, na yeye anasema amechukulia, na akishachukulia mahali pale mwanadamu hata kuwafanyia chochote.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Amesema ameshabariki Israeli, na vile ameshabariki Israeli hakuna kulaani tena, hakuna mahali pale kusumu Israeli, maanake ameshabariki taifa la Israeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hivyo ndivyo amesema siku ya leo, kama ameshasema amekubariki mahali pale, hakuna kulaani tena, hakuna kufunga tena, hakuna kuinukia tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Zile baraka zitakuwa ni zako na zitakuwa ni baraka za kudumu milele na milele.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Akasema kwenye kitabu cha Revelation 21 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 mahali pale. Yohana akiwa katika kitima cha Patmo akasema, nikaona mbingu jipya, nikaona nchi mpya.
Ndio.
Maanake nchi ya kwanza ikiwa imeshaondoka, mbingu za kwanza zilikuwa mahali pale zimeshaondoka, nambari ya kwanza imeondoka.
Yes. Ndio. Ndio.
Akaona mbingu jipya, akaona anga jipya, akaona nchi mpya na akaona maskani mapya ya Yerusalemu yanashuka mahali pale kutoka moja mbinguni, na yale masikani ikakaa juu ya watumishi wa Bwana, katikati ya wateule wa Bwana, na akaanza kutembea pamoja na watakatifu wake, akiwatendea mema na baraka na uzima.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha ondoka, tena hapatakuwa na bahari tena.
wala hapatakuwa bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Na nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya unashuka kutoka mbinguni, kama kutoka Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa tayari.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi
Na nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, masikani ya Jehova iko pamoja na wanadamu, naye atafanya masikani yake pamoja na wao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na wao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuweko tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuweko tena, maanake mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, anayafanya yote kuwa mapya.
Akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni
Akaniambia, andika ya kwamba ni kweli na ni amina, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sasa anatuambia siku ya leo, yale yaliyokuwa ya kwanza yameshaondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala hutayakumbuka tena, wala kuyawaza tena, wala haitarudia moyoni mwako tena.
Amen. Amen.
Maana anaenda kuweka mapya katika moyo wako, anaenda kuweka mapya katika huduma yako, anaenda kuweka mapya katika nyumba lako, kwa kazi ya mikono lako anaenda kuachilia mapya, kwa hiyo biashara anaenda kuachilia mapya, kwa watoto wao anaenda kutia mapya.
Amen. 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 Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo familia ya Jehova anaenda kuachilia mapya.
Amen. Amen.
Hizo vifungo ulikuwa unaona za ulevi zinaenda kuondoka, vifungo za usherati na ukahaba zinaenda kuondoka, vifungo mahali pale za ibada za giza zinaenda kuondoka, leo ya kilio na kimaombolezo zinaenda kuondoka, ili akapata kuachilia furaha, ili akapata kuachilia amani, ili akapata kuachilia ushindi, ili akapata kuachilia kufaulu, ili akaachilia kuendelea, ili akapata kuachilia kuinuka.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ni kwa ajili ya watakatifu wake.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na zaidi ya yote anasema anaenda kufanya masikani yake pamoja na mwanadamu, anaenda kufanya nyumba lake katika moyo wa mwanadamu, ili akae ndani ya mwanadamu na atembee na mwanadamu.
Ndio. Yes. Ndio.
Mwanadamu anasema hatatembea tena peke yake, maana anaenda kutembea na Mungu kuanzia siku ya leo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema unatembea tena peke yako, maana ulikuwa na uoga, ulikuwa na hofu mahali pale, ile hofu inaenda kuondoka, uongo unaenda kuondoka, dhambi inaenda kuondoka, laana zitaondoka, umaskini utaenda kuondoka, ufukara utaondoka, magonjwa yataondoka, utasa utaondoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Bwana ataanza kutembea na wewe, Bwana ataanza kuishi pamoja na wewe, ili akapate mahali pale kuinua maisha yako.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ninasema mambo ya kwanza utayakumbuka tena.
Ndio.
Hali ya kwanza mahali pale utakumbuka tena.
Yes.
Hakutakuwa na kilio tena wala maombolezo, maanake amekwisha kupangusa machozi.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati Jehova anapopangusa machozi hautalia tena, maana kile kilio mahali pale anaiondoanga, anang'oa hiyo roho ilikuwa inafanya ukapate kulia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen.
Haijalishi mahali pale ilikuwa na mizizi, haijalishi mahali pale ilikuwa na foundation, haijalishi mahali pale alifanyia ibada, wakatoa sadaka, wakatoa kafara mahali pale, wakamwaga damu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Yeye anasema ataenda kuziondoa, ataenda kuzing'oa zote, ili akapata kufanya maskani yake pamoja na mwanadamu na akapata kutawala pamoja na mwanadamu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Nami natangaza adhuhuri ya siku ya leo, madhabahu yote inayopigana maisha yako, inayopigana na huduma yako, inayopigana na nyumba lako, inayopigana na ndoa yako, hiyo madhabahu ikaporomoke kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana akaing'oe, akaitokomeza kuzimuni na akujengea madhabahu mapya ambayo ni madhabahu ya baraka, madhabahu ya uzima, madhabahu ya uhai, madhabahu ya kuendelea, madhabahu inayonena mema katika maisha yako, katika nyumba lako, madhabahu inayonena uzima katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Hizo madhabahu zinazonena kifo, Bwana akapata kuziondoa.
Ndio. Amen.
Madhabahu zinazonena kuhangaika, zinazonena umasikini, wacha Bwana akaziondoe kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Hizo madhabahu zinazonena kukataliwa, zinazonena kuonewa na kuombea Jehova akapate kuondoa na akapate kuinua madhabahu mapya inaonena uzima ndani yako, inaonena baraka, inaonena ushindi, inaonena Kufaulu, inayonena kuendelea, inayonena kunawiri kuanzia siku ya leo.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Au sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yohana amesema nchi ya kwanza ilikuwa imeshaondoka.
Ndio.
Mungu akapate kutenda siku ya leo, maanake anasema tena kuyatimiza, akapate kuondoa nchi ya kwanza iliyokuwa inafanya ukahangaike, iliyokuwa inafanya ukateseke, haijalishi laana ilikuwa imetamkwa, ili ukapate kuhangaika, ili ukose kuoleka, ili ukose kupata kazi, ili mahali pale usije ukajisanya fedha zako, hiyo anga ikapate kuondoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana akaachilia anga jipya ambayo mahali pale inaachilia mafanikio, inaachilia kunawiri, inaachilia mahali pale kuendelea, inaachilia mahali pale kuishi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na ni kuishi mahali pale ukiwa na furaha, ni kuishi mahali pale ukiwa na amani, ni kuishi mahali pale ukiwa na baraka, na ukapata kusherehekea baraka zako.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana yake baraka za Mungu hazina uchungu, baraka za Mungu mahali pale hazina uchungu.
Amen. Ndio.
Nasema baraka za Mungu hazina uchungu.
Yes.
Mungu atakubariki mahali pale na ulie, Mungu atakubariki mahali pale na uhangaike, Mungu atakubariki mahali pale ukapata ukaa na hofu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akisha.